E bwana, karibu sana tuzungumze soka kwenye Sports Update. Dondoo za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tuzungumzie mchezo ambao umechezwa siku ya jana tarehe 24 mwezi wa 8 2026 pale katika uwanja wa KMC Complex, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao uliwakutanisha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulianza majira ya saa 12 kamili za jioni, tukishuhudia ushindi wa goli 4-0 JKT akichabangwa magoli ya Albert Kangwanda, tunaona pia Shadrack Boka, Ibrahim Bacca na Peter Shalulile wakitia mipira wavuni na ikifanya Young Africans kuibuka na alama 3. Jumla wana alama 9 mpaka sasa katika michezo mitatu ambayo wamecheza, lakini wakiwa na akaunti ya mabao 11 mpaka sasa. Wananchi wana timu nzuri, wananchi wanatisha sana msimu huu. Lakini kikubwa hapa tunaangazia kile ambacho kimeandikwa na wadau mbalimbali wa soka kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ushindi huo wa mabingwa watetezi Young Africans. Reaction za wachambuzi, mashabiki, viongozi wa soka na timu pia inasemaje? Hapa ni kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, kule kote tunapita nako, then tunakuletea hapa. Sasa kilichonifanya ni washe mic hapa ni peji ya mchambuzi anaitwa Ibrahim Ambokile maarufu kama Chuma cha Mjerumani, kile ambacho anakizungumza baada ya mchezo kutamatika siku ya jana. Video yake hapo nakuwekea, lakini kikubwa akisema kwamba Young Africans ni timu noma sana, Young Africans imesajili, na anasema kwamba msijisahaulishe, Young Africans bwana ndio timu inayovutia sana kwa sasa kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Msikilize maneno yake kile ambacho anakisikia anakiongea Chuma cha Mjerumani. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale utapata rangi aina mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, puti zote hizi ni kwa bei nafuu kabisa. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. KP Auto Color watembelee kupitia Instagram page yao @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari. Msikilize Chuma cha Mjerumani na kizungumza, halafu niwekee comment yako hapo chini.
Eh bwana, hivi kumbe Dickson Job naye ni mchezaji wa Yanga, Selemani Mwalimu mchezaji wa Yanga, Aziz Ki mchezaji wa Yanga, Fredi Ngoma, hao wote wachezaji wa Yanga hao ambao kuwapeleka Simba kule wanaanza bila kutolewa. Tunacheka kama mazuri, wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Dickson Job, Aziz Ki, wote hawa ni wachezaji bora jamani. Ili kuuponya mpira wetu, tuseme kweli, mi uvumilivu umenishinda jamani. Yanga wana timu, tuacheni utani. Hivi nani aogopi balala huyu kocha uchini wena huyu? Yaani Yanga kuwanyang'anya mpira ndo kama umechokoza nyuki mchana. Ukinyang'anya mpira Yanga kazi unayo. Na ukiwa unaanzisha ule mpira wa free kick ule, yani Shalulile alivyokuwa na sifa, eti amwita Kangwanda kaa hapa, Usenzo kwani kaa hapa, mimi nakaa katikati, ole wake kipa ajichanganya hapa. Nimpongeze sana Dr. Peter Shalulile, anathibitisha ni mchezaji wa daraja la juu kabisa. Goli ambalo amelifunga Dr. Peter Shalulile, lile goli lile akifunga Ibrahim Doumbia Mloganzila kituo cha kwanza, tena naingia ICU kwa muda wowote, kwenye muda wowote huko. Tuacheni ule utani, niliwaambia mapema jamani, hii Yanga usajili wake izingatiwe. Hii Yanga imesajili, mnaona sasa mawinga yote ya hatari, mawinga yote ya moto. Hussein akamatiki, Kangwanda ndo usiseme, shemeji wa taifa is back. Na bahati mbaya ni kwamba Shem bwana aliomba ruhusa baada ya kumalizana na Yanga, akaenda Libya kumaliza mambo yake, amerudi na jana ametrain na timu.
Kocha ambaye usijali mwanangu, mechi ijayo jamani, anayekutana na Yanga mechi ijayo KMC bila kupita Kawe kwa Mwamposa naziona 4 au 5, nawaambia ni kweli. Bila kupita Kawe kwa Mwamposa naziona 4. Rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga Arafati, rais wa Yanga Engineer Hersi, kamati tendaji, nyie kina Ngai nyie hivi, nyie kina Ngai nyie kina Makaga, mbona mnapenda sifa sana nyie? Eti Hussein Makaga nani huyu? Eti Hussein Makaga tena Yanga Makaga, huyu Hussein wa moto sana. Engineer Hersi, kwa ni kwamba umedhamiria kabisa kwamba Yanga ichukue bingwa mara 6 mfululizo. Nawaambieni kweli, kama Yanga imechukua ngao ya jamii, kocha mgeni, Yanga ligi kuu hii, sisemi mengi, ile naiona Simba kufungwa mechi zote na Yanga Africans. We mwamuzi mpaka na enjoy, mwamuzi ana enjoy hivi. Kwa nini Yanga kila mchezaji anakuwa man of the match? Maana kileo ukiangalia hata wale uchagua leo wamevurugwa. Kangwanda ana deserve, kafunga ka assist Kangwanda. Yao Yao Kouassi ndo usiseme. Max Nzengeli mpia ndo uwe Aposto Kawaka, Mudathiri haya. Hii kikosi cha Yanga hicho juu. Haya. Duke Abuya msomi huyo. JKU katoka kusoma JKU pale Jomo Kenyatta University. Hatari huyo. Ibra Baka kafunga leo. Bakari Noma Mnyeto mzee wa kupiga pasi za uchokozi. Hivi Yanga kwa nini lakini? Yanga kipindi cha kwanza mmewadhulumu mashabiki wenu. Kipindi cha kwanza dakika 10 zote wameenjoy watu wa VIP A. Upande wa gola JKT tu dakika 10 mnashambulia huko huko, haiwezekani. Jamani, naambieni tena, hii Yanga ya moto, tuache utani, tuzungumze ule ukweli kusaidia mpira wetu. Hii Yanga ya moto. Nyie endeleeni na propaganda ya Selemani Mwalimu. Oh, hajapata ITC sijui. Sikiliza, Selemani Mwalimu kapata kibali cha kucheza Yanga. Aziz Ki aliomba ruhusa kwa mwalimu wake na kwa uongozi wake aende Libya akamaliza mambo yake. Karudi Azizi. Azizi huyu unavyomuona huyu Azizi shemeji, huyu shemeji. Huyu Dr. Peter Shalulile huyu. Huyu Cheick Toure huyu. Naona kuna balaa zito sana. Yaani Yanga wanaweza wakasema Cheick Toure anza msiba. Peter Shalulile anza msiba. Na hii tabia kumkaba Peter Shalulile mnaacha wengine, mtafungwa magoli. Yanga ndio timu ya kwanza mechi 3 goli 11. Mechi 3 goli 11. Na hakuna kadi nyekundu hapa. Mashallah, watu wanaanza kujisifia, oh, tumecheza pungufu lakini tunashinda. Tumecheza pungufu lakini tunashinda. Tunapata kadi lakini tunashinda. Hivi yeye kupata kadi nyekundu nao ni sifa kumbe? Acheni habari zenu. Waambieni wachezaji wenu wacheze kwa nidhamu. Na waambieni leo, Ismail Toure, Rushine De Reuck, Nathaniel Chilambo, jifunze sana kwa Kouassi. Kouassi ndio role model wako kuanzia leo. Ogopa matapeli wote wanaokaa kwenye mic sasa wanakudanganya. Mimi ndo nakwambia. Sawa Chilambo, eh? Hakikisha unajifunza kwa Kouassi. Mchambuzi yeyote anayekusifia muogope. Mimi Chuma ndo nakutakia mema. Chilambo, nisikilize Chilambo, acha ubishi Chilambo wewe bwana. Rushine De Reuck, Ismail Toure, nawaambieni kweli, hawa Yanga waeleweki. Mechi ya ligi kuu zinazokuja. Haya, mimi nimekaa pale chuma cha Mjerumani, nimemaliza mimi. Ni chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Nawaambieni kweli, hii Yanga bingwa tena hii. Machale shashtuka mchezo, shastukia mchezo.
Huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile anazungumza kile ambacho amekiona katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans pale ambapo alipowakaribisha JKT Tanzania kwenye uwanja wa KMC, na anazungumza vile ambavyo anaona performance kiujumla, lakini pia msimu huu vile ambavyo moto umeanza chini ya kocha Manqoba Mngqithi ambaye yeye bwana anaifanya Young Africans kuwa hatari zaidi msimu huu. Niachie maoni yako hapo chini, kile ambacho amekizungumza chuma cha Mjerumani, unakubaliana naye kwa 100% au una comment tofauti na kile ambacho yeye anakisema kwa Young Africans? Comment yako ya muhimu sana, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Wanauza rangi bora, rangi original za magari kwa jumla na rejareja. KP Auto Color wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Jipatie aina ya rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, Puti, zote hizi kwa bei nafuu. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.